Mheshimiwa Kido kwa hichi kilichotokea eti nini? Umesema anaitwa nani? Sehuni.
맞아요.
Binti asema ndio, ni kabisa umepatia, ndio huyo. Alishangaa. Kumbe huyu mtoto ndo huyu. Sasa tunakuja kwa mjomba Sehuni.
혹하여 국정을 게을리함으로써 나라를 위기에 빠뜨리게
Hayun. Yuko na jamaa yake walikuwa wanapiga piga mastori, wako kwenye kazi mpya. Yaani kazi mpya imejitokeza. Sasa wanapiga story.
한다.
아우, 더러. 너 솔직히 뭐라.
Hebu niambie ukweli rafiki yangu. Hivi jana usiku ulikuwa unataka kumaliza nini mzee Jausu?
내 아저씨
Nilihisi kuna kitu nataka kumwambia, kama unamaanisha nini kusema? Nahisi kama unataka kumwambia kwamba unataka kumuoa binti yake.
뭐가?
Kwamba unaongea nini wewe? Kwamba ni kweli, mimi nishahisi ya mambo siku nyingi tu. Kumbe chale yake anajuaga hizo habari. Kaba namna sio hivi. Huyo muuni alikuwa akimsubiria ndo huyo hapa. Jamaa anatoka na kula kula tizi asubuhi. Tai, acha mtoe berenge. Sasa kati jamaa anamkimbiza muuni, simu inapigwa kwenye ile gari. Bwana Kido ndo alikuwa anapiga simu sasa ili kumuuliza maswali kadhaa Uchalili apate udhibitisho ndo huyu, usikute sio yeye. Piga simu, simu haipokelewi.
택시!
Sasa akaona simamisha taxi ili aelekee sasa huko Seoul. Yaani kabla hajaenda Seoul alitaka kuuliza kwanza. Sasa akasimamisha taxi, hatimaye anaondoka anaelekea terminal kwenda kupanda basi la kuelekea Seoul. Lakini kumbe wakati wote mambo yanavyoendelea, kuna mtu alikuwa akimfuatilia yule mpambe wa Danchoni, alikuwa akimfuata nyuma bwana Kido. Gido. Gido hana habari, kumbe anafuatwa.
서 형사, 고향이 어디야?
강원도. 제가 보기보다 꽤 드라마.
Anakumbuka baadhi ya maswali ambayo alishia kumweleza na jinsi ambavyo kijana alikuwa akijieleza kwake. Hii ikampelekea kuamini kabisa kwamba alichokuwa na alichoambiwa ni kweli. Kumbe siku zote anakaa na mtoto rafiki yake asijue, na alikuwa anajuaga amekufa, kumbe yuko hai. Hili lilikuwa ni jambo zuri sana kwake, alifurahi sana. Kumbe mtoto wa Mheshimiwa Gona yuko hai. Anacheka tu kwenye gari kwa furaha kubwa. Lakini nyuma kubwa kuna watu wanamfuatilia. Hello.
네가 임마 뛰어야 부처님 손.
Wewe muone wamemkamata wakamleta mpaka kituoni. Jamani, mimi nilikuwa nakimbia jamani. Nyewe ndio mlihisi vibaya, lakini nilikuwa sikimbii, siendi popote. Sasa jamaa kati anataka kumuingiza, mara binti amekuja, bibie Yuna kamletea chakula cha jioni. Wanapiga mastori nini? Ama kula taratibu sijali. Jamaa yuko shift ya usiku siku hiyo pia.
형사란 직업도 참 힘들어.
Anasema kazi ya usiku, kazi ya polisi ni ngumu sana. Mara nyingi umekuwa na shift za usiku unapata tabu kweli.
맛있다. 죽을 것 같아.
Kazi ni ngumu sana.
것도 있으니까 같이 먹어.
Basi chakula nimeleta pamoja na rafiki yako mtashare. Anasema hivi vyote ni vya kwangu. Hasa ghafla simu naita.
예, 소환입니다.
Halo, Hayun ongea? Hayun.
반장님,
Boss.
지금 어디 계세요?
Uko wapi kwa sasa? Boss anasema sasa niko hapa rafiki yangu. Nataka nikuulize maswali kadhaa. Dada yako anaitwa Yuna.
맞아, 안 맞아?
Niambie basi haraka ndio au hapana? Anasema ndio.
아, 양만철을 만나보셨어요?
Umekutana na Mancholo? Akamba achana na Mancholo. Ulikuwa unaishi Gangwon zamani?
대답해, 글쎄.
Nitakachokuuliza nijibu ndio au hapana, sema haraka haraka. Nasema ndio, nilikuwa nikiishi Gangwon zamani. Jina langu naitwa Seyuni, dada yangu anaitwa Yuna.
됐어요?
Kama vizuri sana.
뭐야?
Sasa mimi ni Kido, Kido mjomba wako Kido, umenisahau Kido?
장난치지 마시.
Acha basi utani bosi. Acha bana utani.
반장님.
Bosi anabasikiliza.
저는 상상도.
Sijui nitajisikiaje nitakapokutana na wewe. Na furaha sana amo kukutana na wewe.
반장님.
Hebu jiweke, weka mambo wazi, shida nini eh?
지금 당장!
Anasema ninakuja sasa hivi, ndo niko hapa maeneo stand naelekea, nakuja Seoul.
빨리 뛰어와, 지금 당장!
Nataka tukutane asubuhi.
어디로 가는지는 알아야지 뛰든지 날든지 하죠.
Jamaa alikuwa anamuuliza anataka kujua taarifa za yule Young Manchol ambaye alikuwa akifuatilia taarifa zake kama ana chochote anachokijua. Lakini bwana amepata vitu vingi sana kutoka kwa Young Manchol. Kagundua siri kubwa kubwa tu.
무슨 일인데?
Sasa binti anamuuliza ni nani huyo na nini kinachotokea kilichotokea, akasema usijali. Sio na wasiwasi.
그래서 가.
Wewe nenda nyumbani, jitahidi kuwa makini. Kamba sawa.
와, 난 지하철 타고 가야 돼.
Mimi naelekea maeneo station hapo. Kuna mtu anakwenda kumuona. Haya. Basi hivyo mtaalamu akawa amesepa. Binti hajaelewa chochote. Anakwenda kumsikiliza bwana Kido. Bibi anampenda sana mtu wake huyu. Basi hapa station bwana Kido alikuwa akimsubiri dogo kwa uchungu, kwa hamu sana.
Ampe siri kubwa kubwa ambazo udogo anatakiwa kuzijua. Maskini bwana mdogo akumbukagi chochote, alishapoteza fahamu kile kipindi. Hajui kama mama yake yuko hai na pacha wake yuko hai. Sasa Kido amejua yote haya, anataka kumueleza siri nzima. Maona mambo haya. Anataka kumueleza siri zote. Basi Chalia akawa amefika moja kwa moja mpaka maeneo ya station ya treni. Sasa anashangaa ukimya ambao sio wa kawaida huku na kule, hamuoni Kido. Kumbuka wakati yote Gido alikuwa akifuatiliwa na mtu, kuna mtu alikuwa akimfuata nyuma. Kwa mbali jamaa alimuona se. Anaye furaha kubwa sana Gido. Anaye furaha sio kawaida. Sasa kitu kilichotokea jamaa, kuna ile kete alikuwa anairusha. Kitendo cha kuinama tu kokota ile kete. Ule nyamera aliyotumwa na Don Chan anatokea. Wakati Gido hajui chochote, anamuendea dogo. Ule njemba akawa anakuja sasa. Kama vile sasa wanakwenda kupishana na mzee Gido. Eh bwana. Hello. Alimpamia tu kidogo namna hii. Gido alisikia, alihisi kitu fulani kimepita kwenye mwili wake. Akageuka aliweze kujua alifanya hivi ni nani. Lakini hata hivyo hata hakumaki sura vizuri. Isho Donchan, Donchan huyo mzee. Sasa anakuja kutamaki huyu bwana amemfanya nini, huwezi kuamini kilichotokea. Imepitwa kisu mzee, kapita moja kwa moja kwenye kifua. Kikazama. Se, dogo anashangaa, akawa anampungia, shamuona. Anampa heshima. Maskini Mungu alikuwa hajaona, anashangaa mzee anashuka chini taratibu. Kuja kutamaki vizuri, watu wote wanapiga kelele hapo. Bosi, bosi. Majira ya usiku usiku hivyo. Kwa hapa mwanga najua taa zimewashwa kila mahali hapo, ni maeneo ya station hapo. Kwa taa zinakuwa utafikiri ni mchana. Boss, jamani tena ambulance, tena ambulance tumpeleke hospitali. Boss, maskini boss hali yake ni mbaya. Alihisi atakufa sasa, ni bora at least amueleze kitu. Akamwambia Gang Yuki. Akamwambia jina lake sasa. Akawa anatamka ile jina. Sasa anamsikiliza kwa tabu sana. Basi hata hivyo jitihada za kumpeleka hospitali zilifanyika. Japo hali yake ilikuwa ni tete, damu zinatoka kweli, madaktari walijaribu kuokoa maisha yake. Walimpeleka hospitali. Haraka haraka kuokoa maisha ya Bwana Gido kama kuna uwezekano. Daktari anambia subiri hapo, huruhusiwi kuingia, kuna eneo, subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo, usiingie huko ndani. Halo.
강혁아,
Alimuita Gang Yuki.
강혁아.
Gang Yuki ndio jina alikuwa akilitumia. Sasa anakumbuka siku moja bwana alimuuliza kwa nini umeamua kuwa polisi? Akasema ni kwa ajili ya badge. Yaani kile kijinembo fulani cha polisi ambacho aliwahi kuona kwenye gari ya babake. Sasa maneno aliambiwa leo, kuna kumbukumbu kingine kanamjia. Anakumbuka ile tukio la kifo cha babake. Hapo ndipo mwisho wa kumbukumbu zake, akumbukage nyuma kwamba alitokaga wapi, ni nani, anachokumbuka tu ni ajali iliyoweza kutokea ile kipindi. Basi hicho tu ndio kitu ambacho kikufutika kwenye kumbukumbu zake. Sasa baadhi ya mambo anaanza kuyakumbuka sasa leo. Inaonekana huyu bwana mkubwa anajua siri nyingi sana kuhusiana na maisha yake. Bwana mdogo anazidi kusubiria majibu ambayo yatatolewa na daktari kuhusiana na maisha ya mzee Gido.
이름은
Anakumbuka aliambiwa jina lako unaitwa Yu Gang-hyuk.
이다. 유강혁.
Yu Gang-hyuk ndio jina alikuwa akilitumia zamani, kwamba hili jina lingine la Yuni Seuyuni alipewa tu kwa sababu hakujua jina lake.
유강혁.
Sasa anashangaa apate picha kamili. Chali yake amekuja bwana mkubwa. Bonju, vipi imekwaje? Bosi anaendeleaje? Nini kimemkuta? Nani kampiga kisu? Maswali ni mengi. Jamaa anasema yote ni makosa yangu.
지금 바보지셨어.
Nianza kufuatilia kesi nzito kama pasipo kuwa na ushahidi wa kutosha. Najua alisababisha hivi ni nani. Lazima ni Donchan. Dokta ametoka sasa. Dokta, tuambie vipi anaendeleaje?
근데
Anasema operation imekwisha, lakini mpaka sasa hajarudisha kumbukumbu. Na inaonekana kabisa kwa huyu bwana kile kisu kilizama mpaka kwenye mapafu, kimetoboa mapafu.
어쨌든 살 수 있다는 거죠.
Mtu ambaye atakufa atakuwa ndio swali nataka, ndio jibu nataka kujua kwamba hata akiamka hatuna uhakika kuhusu maisha yake kwa sababu mapafu yameguswa na kile kisu.
너 지켜봐야 알겠지만은
Kwa tunaomba Mungu tu tujue itakuwaje. Da Chalia alitoka kwa hasira zote. Sasa unaenda wapi? Tena niache. Wewe unataka kwenda wapi sasa? Anasema naenda kumaliza Donchan. Ukienda kwa Donchan utawaenda naenda kumuua. Namuua mpuzi, akaambia ukimuua unaongeza matatizo mengine wewe.
증거고 나발이고 다 필요 없.
Anasema leo ushahidi wa kutosha Donchan ndo kafanya hivi. Nikiwa kama polisi siwezi kumwacha naye kummaliza. Akamba tulia rafiki yangu. Siwezi kutulia.
그랬으면 반장님도 괜찮았을 텐데. 그랬으면
Siwezi kutulia.
무슨 형사가 이러냐? 어?
Anaona kama vile sina nguvu ya kutosha. Kwa sababu tu hakuna ushahidi wa kutosha na maana nafanya kama siwezi kumwacha, nitakamba acha ukichaa tulia.
도대체 무슨 일을
Sasa huku hawaheshimiwa kina Sangoku na huyu mwanasiasa wanamfokea sana bwana mkubwa Donchan. Kwa nini unaua mtu wewe?
우리가 고작 이따위면서 말한 거야?
Wewe ulifanya hivi?
뭘?
흥분.
Tulia.
방법은?
Kwa hiyo
양만철은 협심증이 악화돼서
anasema mtu alikwenda kwa Yamanchol. Ina maana Yamanchol kuna vitu alimwambia.
외에는 면회를 거부하고 되고
Alafu kingine, Yamanchol kwa sasa hakuna mtu anaruhusiwa kumuona kwa sababu ana matatizo ya pressure.
두 딸
Zaidi ya mtoto wake na mke wake tu. Na ndio mtu anajua siri zetu nyingi sana.
겠지.
Anasema ni kweli. Sasa cha kufanya nini?
될 것 같습니다.
Lazima tumlipe yule mama na familia yake ili amwambie mume wake asije kutoboa siri yetu hata mara moja.
맡겨만 주십시오.
Niaminini mimi na uhakika kuhusu habari ya bwana mdogo Hang Seyun Seyuni isiwasumbue. Mimi najua jinsi ya kumdhibiti. Cha msingi sasa hivi ni Yamanchuni ambaye ndo anajua siri zetu. Tukimbana yule, siri yetu haitaenda popote.
일 크게 만들지 말자고. 양만철.
Wanasema tutalipa pesa yoyote kwa huyo mama ili mradi aweze kukaa kimya. Yamanchole akishadhibitiwa hakuna mtu mwingine ambaye anajua kile tulichowahi kukifanya zamani kuhusu habari ya askari Gona.
살려두는 거는 불씨를 남겨두는 겁니다.
Bwana amini hivyo. Kwamba Yamanchole ndo kiini cha mambo yote.
사고를
Kwamba hata Seuyuni bila Yamanchole hakuna chochote ambacho atakijua.
그렇다고 튀어나온 못을 그대로 둘 수는 없고.
서하은의 손발을 확실하게 묶어두겠습니다.
Anasema ninachoamini naye nachohakikisha nitahakikisha. Seyuni tunamdhibiti. Lakini habari zingine niacheni nitamalizia. Sasa tunakuja katika kile kituo cha habari ka KSB.
다른
Walikuwa wanajaribu kupanga ripoti mbalimbali. Kuna habari moja imekuja kuhusu askari polisi alipigwa kisu pale maeneo ya bus station.
단데
원한가
Train station ya train pale.
형사가 칼을 맞았으면.
Anasema askari alikuwa akifuatilia kesi kuhusu askari wa zamani alikuwa anaitwa Guna.
목격자 나타났어?
Na pia alikuwa akifuatilia kuhusu kesi ya kifo cha mtu mmoja alikuwa anaitwa Danshik ambaye inasadikika alikuwa shahidi wa miaka mingi iliyopita. Sasa mheshimiwa binti anajaribu kutoa ushahidi sasa kwa bosi. Kwa nini hii habari sibebe cover kubwa?
대단해 보여도
Bwana anasema nikicheki habari sioni umaarufu wote kwenye habari hii. Askari kupigwa kisu na kuuawa. Hii sio habari ya kubeba kwenye cover, ni habari ndogo sana. Binti anasema lakini mimi nafikiri issue ni nzito. Kuna siri kubwa zimejificha kwenye mambo kama hayo. Hawatakaki kumsikiliza binti, wanamkatiza tu kila anachokiongea.
기도
Bibi ya Ganjuru wanamuona kama mlevi.
기억하고 있지?
Leo mama alikuwa akimweleza kijana wake huyu ambaye wanamuita Shijoki kwamba unamfahamu Gido, nilikutana naye leo na anatamani aonane na wewe. Ni muda mrefu kwanza toka babako alipokufa tukuweza kuonana.
시길래
Sasa nilimwahidi kwamba nitakapokutana na wewe basi nitamtaka nitakutaarifu alafu mtakutana naye.
언제
Atakuja kukusalimia. Aka mama, nikwambie kitu.
돌아가신 아버지가 아니라
Baba alishakufa na sasa umeshaolewa na mtu mwingine.
신혁아,
Shinyoki.
오빠 노트북 좀. 엄마 있었네? 좀.
Sasa amekuja binti sasa anamwomba kaka yake laptop, ana shida naye, kaka yuko busy. Basi mama akawacha kule mtu na ndugu yake, lakini jana amemuonya mama asipende kumtaja taja mtu aliyekufa.
그렇게 봐요?
Vipi, unaendeleaje mke wangu? Unaniangalia sana, bado mume wako anazidi kuwa handsome mama? Mama alimsogelea, huyu mwanaume anampenda sana, mzee Inchol.
신혁이도 반가워하지.
Vipi, Shinyoki amefurahi sana baada ya kusikia habari ya Gido.
고마워요.
Mama alimwambia nashukuru sana, asante.
항상 맘 써주고
Kipindi chote amekuwa ni mtu wa kunielewa mimi.
난 참 복이 많은 여자애.
Na jinsi ni mwanamke mwenye bahati sana. Kama usiseme hivyo bana. Mimi ndo natakiwa nikushukuru na mimi niseme nina bahati sana kupata mwanamke kama wewe.
오빠 좀 바꿔주세요.
Sasa binti huko anasema kia Mungu kakangu ni mtu mbaya mwazima, laptop yake hata anipi.
고승도.
Hey, unajua la kakangu kama nungunungu eti. Nungunungu siku zote huwa anainua miba yake kwa ajili ya kuwachoma wenzake.
야,
Lakini baba akasema nungunungu inua miba wakati anapohisi kuna adui ili aweze kujilinda.
암튼.
Maneno ya usemi walikuwa wakiyazungumza ya mafumbo hapa.
아, 참.
Sasa kaka anajipenda binafsi sana kama naye. Hebu acha. Halafu ni vipi kuhusu yeye kumuoa huyu binti anamuita Gojun? Mimi sijapenda kabisa. Ha, tuache. Basi wakati huo yuko nyumbani, binti Yuna na cheki muda umeenda sana, yapata kama saa 9. Jamaa hajaingia ndani. Ikabidi atoke. Mtaalamu sikio alikuwa na mawazo mengi sana. Gido alichomweleza kile kitu ambacho Gido alimweleza kule kabla hajakata moto na vitu vingine vingi vimefanya jamaa kupata mawazo mengi sana leo. Anawaza vitu vingi mno.
오빠,
Binti alimfuata, bwana Opa.
앉았어?
Vipi hujalala?
여기서 뭐해?
Binti akamuuliza unafanya nini saizi huku nje? Sasa akamvuta binti pembeni. Kamweka jirani yake.
반장님은 만났어?
Umeshamwona chifu kama ulivyoniaga saa zile? Hajui binti alichokutana nacho jamaa wakati ule, anasema hamna. Naona hii compass.
주머니에 들어있던 이 배지가
Hii imekuwa kwangu kwa muda mrefu.
나침반 같아서 무작정
Na hii ndio ilipelekea mimi kuwa police officer. Ndio kitu cha pekee ambacho nakikumbuka.
이 나침반이 가르치는
Ukweli ni kwamba sifahamu chochote kuhusu direction ya hii baggage man nilipoitoa.
최악이야.
다행이다. 오늘이 나빠질 게 없잖아.
Binti asema ni kweli. Kama kuna kitu kilikupelekea kufika hapo ulipofika leo polisi, kuwa polisi, kifate kitu hicho hicho kitakupeleka ambako unahitaji kufika.
나침반 같은 거 없어도.
Kitakufikisha unakotaka kufika.
그냥 걸어가.
Fanya kazi
오빠 마음이 시키는 대로.
kulingana na jinsi ambavyo akili yako inakuelekeza kufanya.
생각하는 길로.
Kile ambacho utafikiria wewe, basi mimi naamini kwamba ni maamuzi, kile utakachokifanya ni yanatoka kwenye maamuzi yaliyo sahihi. Binti anamtia moyo, ndo desturi yake kumtia moyo.
나
Kama hiyo nawe ni mzuri sana. Unakuwa unanifurahisha wakati wote.
밥 있냐?
Kuna chakula ndani?
아, 심각하게.
Binti ambaye unauliza serious hujui, mbona ghafla unaniambia?
지.
Nasikia njaa eti. Nataka msosi. Umepikia mimi nipikie dumpling. Dumpling? Sasa tunakuja kituo cha polisi.
휴가 중에 일어난 단순 상해 사고로 처리하라는 과장님 지시야.
그게 무슨 개 같은...
Eti kesi ile imekwisha fungwa. Jamaa anasema inawezekanaje kesi itafungwaje kati polisi kupigwa kesi sio jambo dogo eti. Halafu kesi ifungwe kirahisi namna hiyo. Anasema sasa mkuu ndo amesema hivyo kwamba kesi hii imefungwa. Jamaa ikabidi amfuate bosi ofisini. Kazama kwenye ofisi ya bosi kwa hasira zote.
뭐 하는 짓?
Wewe shida yako nini? Wewe ni mpuzi nini wewe?
안 됩니다.
Eh? Kwa nini umefanya hivi? Unaingia ingia tu.
단순 상해 사고입니까? 예. 서장님, 이건 말도 안 됩니다.
Yeye anasema sio haki mkuu.
아니요.
Utafungaje kesi kipumbavu namna hii?
넌 뭐하?
Kama akili zako ziko sawa, niambia ndio. Alikufa ni askari, aliumia ni askari. Askari kupigwa kisu sio issue ndogo.
원장님은 임대식 사건
Na mimi ni askari, ndio maana nataka hii kesi nifuatilie kwa kina.
아니 범인이라고요?
Kwa nini unafanya hivi? Jamani, basi huyu ni mkuu eti acha. Wewe niache.
못 들으셨어요?
Ina maana unataka kunisikiliza? Unataka kunisikiliza?
경
Kama huyu jamani chizi nini wewe? Hii kesi ishakwambia inapelelezwa na askari wengine. Wewe utaendelea kufanya kazi nyingine uliopewa.
최동찬이는 알리바이가 확실해.
Donchani kesi yake ni mtu smart, akamba sikiliza boss.
이 팀에서
Nikiwa kama ni askari kwenye hii timu.
제가 압니다.
Mkuu wetu amepata madhara, itakiwa sisi ndo tufanye kazi hiyo, ufanye upelelezi. Unataka kupoteza kazi yako eh? Mbona unaropoka sana? Kamba kazi tu. Unajigana kufanya kazi ya kipuzi namna hii. Acha, kama unataka kuacha siuache. Wako watu wengi huko nje wanataka kupata kazi. Kamba niache, sasa naacha. Katoa vitambulisho pale pale, jamaa anasema anaacha kazi. Kamaanisha kweli eti pingu nini kila kitu katupa pale. Kazi nimeacha.
형사! 아니 근데 저 자식이 저
Huyu kijana ni mpuzi. Haya, katoka kituo cha polisi. Banjo anambia sasa, jamangu wewe ni nini wewe? Shida yako nini?
잘못한 거야.
Hila kaombe msamaha kwa bosi, rudi kazini, acha upumbavu.
내가 좀 들어 제발! 난 잘못한 것은
Anambia niache, siko tayari kuomba msamaha. Niombe msamaha kwa kosa lipi? Hebu niache. Sasa cha kwanza baada ya kuacha kazi akamfuata Donchan. Donchan aletewa juice, jamaa akaipora juu kwa juu kabla mhudumu hajafikisha. Donchan iko zake mali ilikuwa katika dilidili fulani fulani. Mtaalamu kati ya timu. Te. Ha.
그러니까
Samani sana kwa kuingilia. Kavuta kiti jamani, chizi kweli akakaa nao. Ule bouncer wa Donchan anataka kumtoa jamaa kwamba okay, nafikiri na urgent matter hapa kidogo nataka kulishughulikia. Tutaonana wakati mwingine. Akacancel ile mpango alikuwa akifanya pale. Abaki na jamaa yake hapa.
이번엔 또 무슨 일이십니까, 서 형사님?
Shida yako nini officer Seo? Unataka kuwasha fegi akavunja. Ha?
금연이
Akaambia ile eneo sio sehemu ya kuvuta sigara, uone? Hapa ni hotelini hapa. Acha oga, acha uoga.
증거라도 찾아왔나?
Leo uliniambia usiku ukija utakuja na ushahidi wa kutosha, umekuja na ushahidi wa kutosha leo.
최 사장님은 수단도 좋으시고 백도 꽤.
Kama sikiliza, nikwambie kikubwa kilichonileta hapa ni hichi hapa.
내가 좀 끈질긴 놈이라서 나쁜 놈은 꼭 잡거든.
Unajua mna bahati mbaya sana kukutana na askari asiyekata tamaa. Mimi nitafuatilia mpaka mwisho. Kamba sikiliza, upanga wako ni mfupi. Kamba pamoja na kwamba upanga wangu ni mfupi lakini mkono wangu ni mrefu.
이제 그만 회개하고
Upanga nao tumia ni mfupi lakini mkono wangu mimi ni mrefu, nitakushusha tu.
네
Nachokomba sasa hivi jisalimishe kwa polisi mapema kabla mambo hayajakuingilia vibaya, hajaingia vibaya kwako Donchan.
장담하는데 후회하게 될 거야.
Yote uliyafanya. Kwa hiyo sasa subiri.
곧 알려주지.
Kama hutaki wewe subiri.
메라.
Akamba kijana, angalia sana hicho unachosema na mahali ulipo. Uwe makini sana, usitegemee kazi ya polisi itakuletea shida kubwa. Kata ngumi moja. Bodyguard akarudisha mzee. Hey! Hey, Donchan pigwa moja mzee mpaka chini. Ameinuka. Hey!
마지막으로 경고하는데
Amba nakuonya wewe pumbavu, nakuonya wewe mjinga.
까지다.
Akaondoka mzee. Lakini kapewa moja safi ya moto. Kapewa kitu moja makini sana. Sasa katule kuna simu fulani ilikuwa inaita. Hapa.
정말이야?
Kweli?
응, 방금
Binti interview yake imeenda smart, sasa ameambiwa kazi imepatikana. Yeye anapewa taarifa kutoka nyumbani. Eh bwana, yuna amepata si amepata kazi. Mambo yameenda safi. Nilikwambia tu bwana, mwanangu IQ yake ni kubwa sana. Kwa lazima tu apate kazi. Sasa kashapata kazi, nafikiri ni wakati wa kukamilisha zile ndoto zake. Njoo, mzee anaongea mengi.
이 구름을 뜨고 아장아장 걸어 나오는데 이야!
언제는 용의서 예요.
Basi hamna shida.
아 그게 왜 그...
Nilijua tu lazima ataenda vema. Mimi najua lazima afanye vizuri.
알았으니까 은하.
Okay, basi mpe simu Yona.
성은아.
Yona, hongera eh.
잘하다.
Hongera sana kwa kupata kazi.
고마워.
Anaambia asante sana jamani, asante.
그놈 덕이야.
알았어.
Okay, bye bye.
아빠 덕이 제일 크고요.
당근이지.
Baba anasema of course mwanangu. Nafurahi sana, najivunia kuwa na wewe.
하고 장하다, 야.
Najivunia kuwa na wewe.
지금 너무 행복해.
Unajua baba siku zote lazima apate furaha pale mwanae anapoona mtoto wake anaelekea mahali pazuri. Hebu ngoja kwanza.
그래서 이 자랑을 하냐? 응?
Basi mtaalamu anaingia kwenye gari, anatoka hapo.
Sasa shacha kazi ya polisi, anawaza atatafuta kazi nyingine kufanya. Kazi ya kipuzi hawezi kufanya. Kuna kitu nakumbuka,
유선배
kitu ambacho bwana Gido alishawahi kumuuliza kwamba kuna notice fulani, yani notebook fulani ambayo ilikuwa inatunza kumbukumbu nyingi za Gohona yule askari, ambayo hiyo notice yeye ndo anayo, hiyo notebook anayo yeye.
기록.
Sasa akajiuliza ataipataje kati bwana Gido kwa sasa hata kuweza kuongea hawezi kuongea. Ilibidi afanye mpango kuweza kupata. Akarudi tena hospitali, akairisha akaona nyumbani, akaja mpaka hospitali. Gido hawezi kuongea, hali yake ni tete, hali ni mbaya kweli kweli. Wakati ile mke wa Gido naye ameingia,
같은 거 못 봤다고 하네요.
alimtuma kazi ya kufuatilia notebook kuuliza manesi. Nesi anasema hawakuona chochote,
아직 출근하는 간호사도 있으니까.
na inasadikika nesi ambaye alimpokea ile siku hayupo, ila baadaye atakuwa amerudi. Basi atakapokuja ataulizwa. Sasa ngoja mimi nijaribu kucheki kwa upande mwingine. Anajaribu kuitafuta notebook sehemu zingine.
죄송합니다.
Samahani sana kwa yote yaliyotokea.
반장님을 지켜드리지 못해서 정말 죄송합니다.
Niseme labda mimi ndo sababu ya hayo tueleza kutokea. Naomba nisamehe. Wewe ni mke wa Gido.
애 아빠가 사형사님 얘기를
Anasema usijali, mume wangu wakati wote nilipokuwa naye alikuwa akiongea kuhusu habari yako.
다시
Na anasema alikuwa anajivunia kumuona askari kama wewe. Alikuwa anajifunza vitu vingi kutoka kwako ingawa ni mdogo wake wa kazi.
저 사람
Zaidi sana wewe ndio umemfanya kuipenda kazi zaidi, alishafikia mahali pa kuikatia tamaa. Ila alipokutana na wewe amejikuta akizidi kuipenda, akazidi kupenda kufanya kazi.
그러니까 미안해하지 말아요.
Kwa hivyo usijisikie vibaya kwa haya yaliyotokea. Mimi naamini huyu ni mtu mwenye nguvu na ataamka tena tu hapa. Hata lala mazima hapa.
그러실
Atapona. Nasema nami naamini atakuwa salama.
겁니다.
Naamini atakuwa salama. Sasa jamaa anatoka zake hospitali pale, anakuwa kutafuta notebook ambaye ina siri nyingi sana, huenda atamsaidia baadhi ya mambo, maana mambo yameshabuiva sasa. Wakati jamaa anatoka hospitali, anapishana na mamake mzazi, naye ndo alikuwa anaingia kule udini kwenda kumwona Gido kwa sababu alipata habari na rafiki wa zamani wa familia yao. Sasa yuko hospitali na muda si punde walishawahi kukutana. Yaani sijui ingelikuwaje mama angemkuta hiyo pacha mwanae mwingine ambaye alidhani amekufa kumbe yuko hai. Bado Gido hali yake sio nzuri sana.
네?
Basi odini mlango unagongwa.
안녕하세요.
Hello.
아까 전화드렸던.
Nafikiri tuliongea kwenye simu muda uliopita. Anahitaji kujua habari zaidi kuhusu maisha ya Bwana Gido. Wakati huo Cheliko zake mtaa kwa mtaa anafanya searching ya hatari, akiulizia kuna kule huenda watu waliokota notebook ya kawaida tu. Kwa hivyo mtu akiokota haina maana kwake, ni rahisi kuirudisha. Pita kule station kote, ni kila mtu wafanye usafi wa maeneo haya. Basi alikuwa akijaribu kuulizia, huenda unajua chochote.
면회 거부라뇨?
Jitihada zake zote zilifeli na mwisho ilibidi arejee nyumbani.
예. 저 최근에 경기도 반장 말고 양만철을 면회한 사람이 있습니까?
Alikuwa akiuliza taratibu za kule hospitali, je, kuna mtu wote alikuja kumwona Gido hapo hospitali? Kapabari kuna mama mmoja. Sasa tunakuja upande wa pili. Kuna barua imekuja leo kwa ule bwana mkubwa Shahidi Manchole ambaye yuko jela, ambaye tunaambiwa huyu haruhusiwi kuonana na mtu wote kwa sababu ana ugonjwa wa pressure. Hivyo ni mke wake tu na mtoto ndio anaruhusiwa.
분이
Mke wake alimtumia barua ambayo ilikuwa inasema kuna watu walikuja nyumbani kwake. Wakampa ujumbe huu kwamba amfikishie mumewe.
있는데
Nafikiri ni wale wale kina Sanguk pamoja na mheshimiwa wanamuita Taijoni.
확인해 고요.
Kama anasema walipoleta hiyo barua waliambatana na kitita kikubwa sana cha pesa. Huyo sasa ni mke wa shahidi bwana Manchol ambaye anajua siri kubwa, huyu ndo anajua mambo mengi sana. Ndipo sasa bwana akaanza kusoma akasema, Sayang,
끌려온 건 당신의 큰 실수
endapo utafungua mdomo wako kwa polisi kuhusiana na haya yaliyoweza kutokea kile kipindi, tutaisambaratishia mbali familia yako.
보게 됐으니까.
Lakini kama utakaa kimya, Basi sisi tutaendelea kuilinda familia yako kuipa pesa.
을 열든
Sasa ile barua tu yenyewe ikamfanya bwana kupata tena shida kubwa, maana na pressure. Tena pressure leo kali sana. Kwa hiyo kusoma tu ile barua tena ikamwamshia matatizo mengine. Ndio maana iliwekwa kiserikali kwamba haruhusiwi kuonana na mtu wote wa kumpa stress isipokuwa mke na watoto wake. Basi tuache lo. Zile taarifa zilimfikia kwa haizi sitoboa siri kwa sababu familia yake itadhurika. Leo polisi wamekuja nyumbani kwa kina
아, 이 자식.
Hayuni Seyuni.
도
Chali yake Bonjo anapiga simu nyumbani ipokelewe.
형사님!
Hasa kuna shida jamaa, kuna shida imetokea. Shida gani? Taarifa ambazo zisizotegemewa zimetokea ghafla tu. Sasa jioni hiyo chali yangu Seo amerudi zake kwenye ile baa ya mzee. Siku zote hapa ndo kituo kikubwa, nasikia mzee huko anaimba tu, binti yake amepata kazi. Kwa hiyo anawapa burudani wateja wake mzee.
앵기를
Anaimba nyimbo za zamani pale, inakuwa raha kweli kweli yani.
참아야 한다기에 눈물로 보냅니다. 여자의 인생.
Watu wanapiga makofi kweli, nyimbo ni smart, nyimbo safi. Asanteni sana jamani, asanteni sana.
콜은 사양하겠습니다. 오늘 이
Anasema binti yangu bwana huyu hapo, na huyu ni kijana wangu anamuita Seo. Binti yangu leo amepata kazi, kwa ni siku yangu ya pekee kucelebrate. Fanya hii party leo ili tufurahi. Wateja wamekula sikio bure na pombe nyingi wamekunywa bure. Mzee ameamua kugawa ofa siku hiyo. Makofi, watu wanashangilia.
대신 안주는 셀프 서비스입니다. 그러니까 마음
Hii ni self service, kila mtu anaingia anajichotea chakula anavyoweza, kinywaji hiyo hapo wewe tu. Siku ya pekee nayo furaha sana, binti yangu amefanikiwa kupata kazi.
네, 드세요, 드세요, 드세요. 야, 이거 하나, 야, 하나, 내가 말이다. 다른 건 몰라도
Anasema Mungu amenibariki kupata watoto.
말하면 입 아프죠.
Nashukuru sana kwa hilo.
야,
Yeye mwenyewe ashaweka matinga mzee yuko safi, anajisikia shangwe kila saa.
자식 경찰 된 날이 두 번째고.
Anasema unajua nilifurahi sana siku Chalia alivyopata kazi kuwa polisi. Nilikuwa nafurahi sana. Baba, ulifurahi mimi nilipokuwa police officer? Niambia ndio. Kumbe dogo ashaacha kazi. Sana, nilifurahi sana nilipokuwa police officer. Sasa wakati ule kuna simu inaita.
예, 서한입니다.
Ndio sio anaongea.
예, 접니다.
Ni chali yake anampigia simu juu.
찾으셨어요?
Umefanikiwa kujua chochote?
다행이네요. 그리로 가겠습니다.
Nakuwa hapo sasa muda si mrefu.
또 가봐야 돼?
Kuna mahali nataka nasema ndio, kuna mzigo fulani nilikuwa nikiutafuta.
축하해.
Sasa nimeupata, basi nashukuru. Ila hongera.
아게 축하받으니까 오히려 좀 불안해.
불안한 건 나다.
오빠가 왜?
야, 회사 가면 늑대 같은 놈들이 득실거릴 거 아니야. 아이씨, 저...
Anasema natamani tutakapoanza kazi sipendi mtu awe karibu yako, sawa? Nachimba mkwara. Sitapenda mwanaume kusogelee sogelee. Sasa ghafla Bonjio amekuja. Ambaye mpuzi, huyu ni rafiki yake Bonjio, so alimpigia simu ni mwingine.
큰일 났어,
Huko kwenye matatizo mpaka sasa hivi. Matatizo gani?
너
Huko chini ya ulinzi mpaka sasa.
뭐?
Chini ya ulinzi.
이게 무슨 소리예요?
Unamaanisha anambia unatafutwa na polisi mno.
방에서 증거품이 쏟아져 나왔대. 증인도 있고.
Umekamatwa na kidhibiti na kuna ushahidi kwa makosa alifanya. Makosa gani? Baba anakuja anasema kuna nini? Nini unachokiongelea? Ikabidi amtoe chemba, amueleze vizuri.
나 별일 아니.
Haina shida baba, mambo ni safi tu. Binti amesikia kwa mbali ila hajaelewa vizuri. Mbona kama sio jambo zuri.
에? 그게 무슨 말 같지 않은 소리야?
Hivi hujui ni kweli unatafutwa na polisi?
룸사롱
Kuna bwana mmoja ambaye ni mmiliki wa klabu moja kubwa anasema ulichukuaga kiasi kikubwa cha pesa kwake. Na yeye ni shahidi wa hilo. Na kingine zaidi, katika chumba chako polisi wameingia na kufanya upelelezi inspection. Wamekuta madawa kulevya ndani ya chumba chako. Kwa hiyo una kesi ya uuzaji wa madawa kulevya, hapo hapo una kesi ya kuchukua pesa za mtu na shahidi yupo.
최동찬?
Akasema itakuwa ni Cheng Donchanga ananichezea mchezo.
결백하다는 건 너도
Wewe unajua mimi sina tena, naelewa kabisa huna hatia, lazima tu utakuwa umesingiziwa.
까지 있는 마당에.
Lakini sasa kama kuna shahidi utapita wapi?
이대로
Shahidi wa uongo utapita wapi?
반장님을
Kama hata nikienda kujithibitisha kwa bosi, ina maana bado bosi hata niamini.
할 거야. 겠다고.
Sasa unataka kufanya nini?
형사 하나 연맥 있는 건 일도 아닌 놈들이야. 서장도 그놈들이랑 연관이 있는 거.
Najua watu lazima watakuwa na connection kubwa na boss. Ndio maana mambo akafanikiwa kwa kiasi kikubwa namna hicho. Cha msingi mimi nataka nikimbie.
가야 돼. 반장님.
Kwa kuwa nimeshajua Manchol mahali alipo, nimtafute, nipate uwezekano wa kukutana naye, anipe siri zote ambazo nahitaji kuzijua.
너한테도 불리해진다고. 우선 결백.
Bwana kabasi, hamna shida. We kimbia.
대로
Lakini kwa nini usijisalimishe kwa polisi? Kamba nikijisalimisha ndio hivyo, kesi nitabeba, sio nihusu. Wewe Yuna na mzee Jeusi
맞단 얘기는 하지 말라고 전해.
야,
watulize tu.
간다. 내가 지금
Naomba unisaidie mimi, nitatoroka nikatafuta ushahidi, nikishakamilisha mipango yote, nikimpata Manchol kila kitu kitaenda safi.
힘들 거 아니야.
Hao wote ambao wananisumbua kina Donchano wenzake wote watadhibitiwa.
은하한테는 걱정 말라고 전해줘.
Mweleze tu Yuna asiogope chochote kisiana hichi kinachotokea sasa, maana tayari nimeshaingia kwenye msukosuko. Asiogope. Unajua kama mna shida, ila basi ngoja nikupe ufunguo wa gari yangu.
야,
Maana gari yako pia na iko chini ya ulinzi. Kwa utatumia gari yangu.
안으로 움직이면 검문을 피할 수 있을 거야.
Tumia gari yangu katika masuala yako yote utakayo unayokwenda kuyafanya. Basi asante rafiki yangu.
꼭 전화하고.
Okay, utakapokuwa na shida yote basi unipigie. Bonjua, jamaa kama nitakupigia Bonjua. Basi akasepa, maana sasa ishakuwa ni kesi. Mambo yamebadilika ghafla. Sasa polisi wamekuja wakatoa maelezo yote kwa mzee Jeusi. Jeusi anambia nyewe vichani nyinyi.
맹세코!
Hivi mnaweza kuamini kweli huyu kijana anaweza kufanya vitu kama hivi?
일이 이렇게 돼서 저희도 난처합니다. 좀 협조 좀 부탁드릴게요.
Wewe saidiana na sisi bana. Kama sikilize, na hapa kupitia binti yangu, sawa?
내
Seuni hawezi fanya kitu hicho. Seuni hawezi fanya kitu kama hicho kabisa.
목숨을 걸고
Na hapa kupitia Mungu wa Buddha na mamangu na babangu waliokufa, haki ya Mungu.
저 형사를 마지막으로 본 게
Mara mwisho kumuona ilikuwa ni lini? Alafu mpuzi hapa, wewe si rafiki yako, usiseme ukweli kama rafiki yako usiki. Mbona unaambatana polisi kumkamata rafiki yako, unajua rafiki yako sio mhalifu?
죄송합니다, 아저씨.
Samahani, kwa hii ni kazi ya kipolisi. Huyu muni anajua kila kitu, muulizeni atawapa taarifa kuhusu rafiki yake. Sisi tumekuuliza wewe mara mwisho kumuona Seuni ni lini? Mimi sijui hata ni mara mwisho kumuona ni lini. Kwa sababu jamaa inajua yuko busy na kazi ya polisi, wakati tukamata wahalifu tu, hata nyumbani ajagi. Hata sura yake nimeshasahau. Yuko busy na kazi ya polisi. Mzee anaongea kaa cherehani.
휴대폰도 안 받는 거 보니까 벌써 낌새를 차린 거 아닐까?
그럴 리가 있나. 일단 여기서 기다려보자고.
서 형사 그렇게 안 봤는데.
Wakakonyezana pale, mambo yaende safi.
생겼다.
Basi bado wataendelea kumtafuta mpaka pale watakapoweza kumkamata.
시간 약속은 없으셨어요?
Walikuja mpaka hospitalini yule askari katika harakati za kumtafuta bwana Seo.
헌데 그분이
Mke wa mgonjwa Gido anauliza kuna nini hasa?
나.
Sasa bwana, ukimwona tutaarifu.
그러실 리가.
증거를 찾았습니다.
Tunao ushahidi kabisa ni muuzaji wa madawa ya kulevya, pia mla rushwa alichukua pesa ya mmiliki wa klabu moja. Sasa wakati polisi wako pale, kumbe jamaa anaingia kijanja ili kuja kumuona bwana Gido, kujua anaendeleaje. Cheza game pale, maki sasa jua anatafuta na polisi. Anakuwa makini kinyama. Akajivuta tu papo. Sasa polisi wako kule, atagongana nao, sijui itakuwaje. Ghafla kwa bahati akawaona. Kabana chemba. Sasa askari huyu mmoja akawa ameona na alijua kabisa huyu ni jamaa. Unajua sio wote, yani ni vile tu ni amri ya kikazi, lakini wanaamini kabisa jamaa anasingiziwa vita vya bosi. Akavunga kama vile hajamuona. Twende tunamtoa mwenzake haraka haraka. Tondoke tondoke.
아차. 아, 참.
Sasa ni bosi nini? Huyu bwana sijui amesema kuna kitu nimesahau kalamu yangu kwenye chumba cha mgonjwa. Kalamu nenda nitakuletea. Nasema twende na mimi nataka nichukue.
우리 딸.
Kalamu ni muhimu sana. Sasa narudi kule kule, wakati huo ile notebook inapatikana. Ile mama anamkabidhi kwamba ile notebook hii hapa, nesi kumbe ndo aliokota.
방금 형사
Lakini nasikia polisi wanakutafuta wewe, wanasema umefanya makosa. Mara mlango. Ngoja kwanza. Nini? Huyu askari bonge huyu ana huruma.
Ila aloko nyuma yake anataka kumsaidia jamaa kwa sababu anajua hana hatia, anasingiziwa.
뭐 어디 가셨나 보네.
Huyu mama ameenda wapi? Umeingia chumbani, usijue hata amejificha wapi, haonekani.
잠깐만.
Hem, subiri kidogo. Nataka ninao mikono huku. Kumbe wako upande wa bafuni, wa chooni huku. Haya. Hey!
사람 있어요.
Samani, kuna shida gani? Niko chooni. Ah, samani mama, kumbe uko wewe huko.
뭘 좀 놓고 가세요.
Hata hivyo nilikuwa nimesahau kalamu yangu ndio nimechukua naelekea nyumbani. Asante. Haya. Kiduchu tu wase angemkamatia huko. Lakini jamaa alijua yupo. Anaamua kuendelea kumsaidia kwa sababu si kweli Seo anasingiziwa. Vita vya wakula hivi. Wamesepa
고맙습니다.
Asante sana.
을 빌어요.
Mama anasema nakutakia bahati njema. Haya.
동료원한테 미리 정보를 흘린 것 같습니다.
Wakati huo sasa huku Donche anasema sasa hivi tulifanikiwa kumpata Seoyuni.
만나
Utambano ile rafiki yake anaitwa Bonju.
뭐를 준 형사는
Ule partner wake kwanza. Siku hiyo sasa nyumbani kwa mzee Saguku. Amekuja nyumbani amelewa kinyama. Mkeo anauliza mna shida gani hani? Mbona umekunywa pombe namna hii? Mzee kanywa pombe kweli, ni mmiliki wa kampuni JJC, J na C. Baba anategemea kumridhisha kijana wake Jiuni. Sasa mzee kaja nyumbani amelewa, yuko top top. Kaletwa na mwanae na bodyguard. Sasa kwa nini unakunywa pombe namna hii mzee? Kwa nini unabugia pombe namna hii?
가까운 데 있다가 정비사님께 연락받았어요.
Kwa nini unakuwa mlagu wa pombe?
뭐 아는 거 없어?
Sasa mama anasema hivi, hujui kwa babako akishalewaga ni msumbufu usiku kucha.
아버지가 잠도 통 못
Hawezi lala vizuri akiwa amelewa.
문제는 아닌 것 같고.
Huyu ni mama mdogo wa kijana Jiwuni, lakini Jiwuni yeye na huyu mama hivi muda mrefu sana.
주무세요.
Okay, sitaka kutaka kujua shida atakayomkuta usiku, alimtakia usiku mwema. Usiku mwema. Binti anamtafuta jamaa kwenye simu seo. Namba anayopiga kwa sasa haipatikani. Binti anazidi kupata wasiwasi mkubwa sana tu, anazidi kupata shida. Ghafla kavutwa vu kwenye kichochoro moja. He? Hauni. Haya, machozi yanamdondoka tu jamaa, kama kawaida yake anapenda kumshika pua.
아니,
Binti anasema siogopi chochote.
네.
Kwa sababu najua huna hatia.
별일 아니잖아.
Kwa mambo yatakwenda kuwa safi tu muda si mrefu. Binti anaamini hivyo.
밥은?
Umeisha kula?
왜?
Nini?
네 얼굴 보니까 살 것 같다 이제.
Najisikia vizuri kwa ajili yako.
괜찮은 거지?
Uko sawa kwa hiyo? Nasema ndio, na uhakika. Jamaa akazama mfukoni akampatia binti kete moja hivi. Hii kete alipewa, anasema wakati wote nilikuwa na kete hii kwa miaka 20 yote.
갑자기 이거
Sasa binti anauliza kwa nini leo unanipa mimi?
부적이야.
Anasema ni kete ya bahati.
너 하은이 지켜준.
Itakulinda kipindi chote utakapokuwa mbali na mimi.
무슨 생각?
Bibi anamuuliza una maana gani? Una maana gani?
오빠,
Hayo ni una maana gani?
꼭 만날 사람이 있어.
Alisi ya kwamba hataweza kuonana na binti, kwa anajaribu kumtengenezea mazingira ya kuvumilia pindi atakapokuwa mbali naye.
이게
Anasema nao umenifunga hii.
너는 서은아가 지켜준다는 행운의 부적.
Hii inamaanisha bahati. Takuwa na bahati sana.
걱정하지 마.
Usiogope, hakuna kitakachokuwa.
다 잘 될 거야.
Kila kitu kitakuwa smart, sawa? Takuwa salama.
잠깐만 기다려.
Basi ngoja nikuletee mavazi ya kubadilisha. Anasema hapana, haya anaja, anasema ngoja nikuletee mavazi, nikupatie na pesa kidogo za kuweka mfukoni. Se, binti anampenda, taki jamaa apate tabu. Mtaalamu akamvuta. Chekelelo anapenda namna. Dhuruba imekuja sasa, no way.
뛰지 마. 넘어지면 무릎에 멍 들어.
Anasema usiogope, wote wanaoshindana na mimi wata fall down. Watashindwa nami nitafanikiwa. Binti basi subiri nikuletee pesa na nguo za kubadilisha. Binti alipompa mgongo tu, kaenda kuchukua begi na nguo na nini la nguo pamoja na pesa. Alipomwacha Hayuni, Hayuni amesepa. Harakati za kumtafuta bwana Yamanchol zilikuwa zinaendelea. Notebook iko pale ambayo ilikuwa imetunza vitu vingi sana. Kesi nyingi nyingi tu, mapambano mbalimbali iko kwenye, yani mambo mengi yako kwenye notebook. Na hiyo notebook ilikuwa ni ya Gehona. Gehona naye akamwachiaga rafiki yake ambaye ndio huyo bwana Gido. Sasa tunakuja upande wa pili. Mtu huyu anapiga pombe usiku huu wa giza. Mzee huyu piga pombe haswa. Baada ya kusikia habari mbaya zinazomhusu kijana wake aliyemlea. Binti naye halali usiku, yuko na ile kete alipewa, anawaza tu akizidi kumwombea Mungu mzee mzima aweze kuwa salama. Sasa kuna nyumba moja alikuja kupumzika huku. Anapenda sana kuja huku. Iko nje kabisa mji. Akati akiwa amejipumzisha akaona sasa apitie pitie hii impe mwelekeo, muongozo. Kikubwa anataka kumpata Shahidi Manchol, hajui mpaka sasa iko wapi.
비리 혐의가 있던 건설부 과장의 자살 사건이었는데
Anakuta vipisi vipisi vya gazeti vinazotoa taarifa kuhusu kifo cha mla rushwa mmoja ambaye alikuwa ni waziri wa alikuwa yuko katika wizara ya ujenzi kwenye kampuni moja. Kuja kukuta jinsi ambavyo mambo yaliweza kuwa, matukio mbalimbali ambayo alikuwa ametunzwa, aliyatunza Mheshimiwa Gido. Pekua pekua anakuta maandishi mengi mengi tu.
처럼 타살이라는 확신을 갖고 사건에 매달렸던 선배가 있었던 것도
Kesi zote mbili, kifo cha yule kiongozi wa wizara ya ujenzi na kifo cha askari Guna, vyote vilisababishwa na mtu. Lakini japo iliandikwa ni ajali, zote ilionekana kama ajali. Kila kipekua anakuta kitu kipya.
증거를 갖고 있다는 증인을 만나기 위해서 강릉으로 내려가다가 차가 추락하는 사고를
Anakumbuka maneno ya Gido kwamba tulishindwa kukamilisha mambo yote kwa sababu hakukuwa na ushahidi wa kutosha. Na siku ambapo Guna alikufa, alikufa pamoja na mtoto wake kiume mdogo alikuwa kwenye gari. Ikatangaza kwamba Guna alikufa kwa ajali ya gari. Lakini si kweli, bali hii kesi au hiyo ajali ilisababishwa. Sasa kati jamaa na kusachi na kusachi alikuta picha moja ambayo hii picha ni ya Guna akiwa pamoja na askari Gido, lakini chini anakuta sura yake. Unajua alipoteza kumbukumbu. Sasa nashangaa picha yangu ya utotoni iko na Gino pamoja na huyu mzee mwingine wa pembeni, ni ipi hii? Kumbukumbu unajua zilipotea, kwa anashangaa ni kitu kama kipya katika maisha yake. Hapo ndo akazidi kupata motisha na kizaazaa zaidi, kichwa kinazidi kupata shida. Ala, siamini, siwezi kuamini kitu kama hicho. Ndio yale maneno alielezwa na yule mzee anayekumbuka sasa. Huyo anaitwa Yugangyoki. Ina maana anamjua toka utotoni. Yugangyoki ndio jina lako, anamjua toka utotoni.
사고 난 다음에 알았지. 강혁이가 같이 있었다는 걸.
강혁아!
Anza kumbuka kumbukumbu fulani kama sauti ya mzee ilikuwa kama Gaona kimbia. Hii kumbukumbu inakuja, yani kumbukumbu zinakuja kidogo kidogo. Gaona kimbia.
가지 마.
Asa. Anakumbuka baadhi ya matukio haya yanakuja kuja kwa mbali sana. Baada ya kusoma hii, hata alipokuwa kilala pia alikuwa akiota ndoto za namna hiyo. Anashtuka tena. Kumbe Gaona au bwana Gido alikuwa akimjua sana. Ina maana basi huyo aliyoko pembeni ni baba yake, kwa sababu kwenye ndoto alimuona huyo wa pembeni ndo baba yake. Hello. Ase, alilia sana, alilia kwa uchungu mkubwa. Ndio hivyo. Sasa tunakuja kwenye kampuni hii mzee. Yeah, ni kampuni wanaita Muran Group ambaye yule pacha mwingine ndo anakaa huku, ndo anafanya kazi hapa. Na anaishi nao mzee kama babake, huwezi kuamini, na mzee anamheshimu sana. Alikuwa akimweleza leo matatizo ya kikazi kwamba mara zote kampuni ya J na C imekuwa ikiwapiga bao.
마련이고
Baba anasema bwana, kuendesha kampuni sio kazi rahisi. Wakati mwingine ni ngumu sana kuishi, yani kudili hasa na watu.
내 생각엔 말이야. 네가 좀 더 융통성을 좀 발휘해줘.
Mimi nafikiri kwamba unahitaji kuwa na uwezo mkubwa pia na uvumilivu pia.
그래서 더 높이 튀어오르듯이 전공법은 적을 만들 수가 있어. 때로는 융단을 깔아놓는 것도 필요하다 싶다.
예.
Wakati mwingine ku approach mtu ni jambo zuri.
넌 집중.
Kwa hiyo usijali. Mambo ataenda safi tu, pambana.
제가 만나봐야 할 것 같아서요.
가뜩이나 비리경찰이라면
Sasa tunakuja kituo cha polisi, wanasema sasa hii jambo inabidi polisi, waandishi wa habari sio kujua kwanza kitu ambacho askari amekifanya.
면목 없어.
Tutuaibisha sisi ajuni. Mtafuteni popote alipo mtu akamatwe, ana kafya za madawa kulevya pamoja na kupokea rushwa ya mmiliki wa klabu moja.
이거 어? 만에 하나 이런
Sasa mkuu wa kituo anaoda kwamba hii jambo lisifike kwa waandishi wa habari kwanza, litachafua jeshi la polisi. Lakini watu wanashangaa mbona Ayuni anaga hiyo tabia.
체포할 때까지 아랫사람들 입막음 단단히 하고 기자들 달라붙지 않.
Akamatwa kimya kimya kabla waandishi wa habari hawajajua. Mna shida mkuu, tutajitahidi katika hilo. Atakamatwa kimya kimya bila mtu kujua.
네가 부탁한 거 알아봤는데
Sasa jamaa ameingia kwenye hoteli moja akapiga msosi, baada hapo kama amechukua simu.
네 말대로 유건한텐 유광혁이란 아들이 있었어. 7살 때 죽었고.
Anajaribu kutafuta taarifa
사람 부인은 굉장한 부자랑 재혼했어. 딸도 낳고.
유광혁한테 형도 있었.
za hiyo familia sasa. Anaambia bwana Guna mke wake alishapoteza maisha zamani.
형은 아니고 알아보는 건데.
Na aliachwa na mtoto Guna alivyokufa aliacha mke na mke alikuwa na mtoto mmoja wa kiume, na yule mtoto wa kiume yule Guna, mzee yule mke wa Mr. Guna aliolewa
동생?
유신혁이라고.
na mmiliki wa kampuni kubwa ambayo anaita Moran Group.
너 일단은 서울로 올라오는 게 좋을 것
Na wako hapa Seoul mjini.
같아. 불리하게 돌아가고 있어.
Sasa jamaa yake ambaye ndo alimpa hiyo kazi anamsihi kwamba jitahidi bana kufanya vitu vingine, achana na masuala ya familia za watu, we dili na Mr. Mancholo ili uweze kuwa salama. Kumbe jamaa anauliza hivyo akiwa na maana kubwa.
그건 좀 곤란합니다.
Mambo yote alianziaga huko.
출장 중이시라고 말씀드렸잖아요. 저 성함은 말씀...
Kuna taarifa zinaingia kwenye kampuni huko kwamba acha simu, acha namba.
네, 전문...
Mara kuna simu, halo?
30...
Naomba dakika 30 tu. Bosi, muda dakika 30 zilizopita ndo bosi ameondoka. Kaelekea wapi? Royal Hotel.
네.
Okay, bye bye.
알겠습니다.
Hapa ni ofisini.
여보세요?
Nataka kupiga imeshakatwa. Ni hivi, jamaa alipiga simu kwenye kampuni ya Moran Group. Sasa sekretari akawa amepokea na akawa anatoa maelezo fulani fulani. Yeye alikuwa anataka kujua jinsi ambavyo atampata huyo pacha wake. Akaelekezwa kwenye hiyo Royal Hotel. Sasa wakati elekea Royal Hotel kuja mangu Bunju amekamatwa. Hivi mjui mimi ni polisi mnanipiga? Ilikuwa ni agizo la mzee mzima Don Chuni. Kupitia huyu basi watafanikiwa kumkamata kirahisi sana bwana Seojan. Sasa wakambana Bonju.
Binti anapata tabu Yona kila mara yuko na ile kete tu kwa mkononi wakati wote, anapata huzuni kweli. Ajui mtaalamu ataka kwenye hali gani mpaka sasa hivi. Mara simu, halo Yona, uko salama?
별일 없는.
Vipi hali yako? Anasema ndio, of course niko salama.
넌 괜찮지?
Vipi uko salama?
일 없으시고?
Mzee Jasu anasemaje?
그럼.
Anambia ndio, yuko salama.
은하야,
Yona,
응.
se nimekumisi sana.
보고 싶다. 기다려.
Subiri kidogo tu, nitakuona, sawa? Kuna vitu anashughulikia kisha kamilisha mambo ataenda safi. Sasa hivi anafuatilia familia, anamtafuta kwanza upacha wake na mahala anakokaa ili apate nguvu ya kujua mambo mengine makubwa zaidi. Anahitaji msaada ili kufanikisha mambo. Sasa anamtafuta pacha wake. Kumbukumbu kamili kuhusu pacha wake hazijaja kama vile zimekuja amejua, hapana, hana uhakika huo. Ila anajua akimpata umama na hii familia atajua mambo mengine makubwa zaidi. Basi akawa ameingia kwenye hoteli ya Royal Hotel. Kuna katoto kamoja kakampigia mpira hivi. Akakota ile mpira. Sasa kwa mbali Sagapa Simoni mtu anafanana naye copyright. Copyright. Wanafanana kinyama. Hey! Hey, say. Sasa hapo picha nyingine itakuja zaidi. Hiyo ni sehemu ya 4, sehemu ya 5 iko itatueleza zaidi, tutajua mambo makubwa zaidi. Kitu kizito hicho na kitu Resurrection. DJ Maf mitamboni kama kawaida, usikose. Tunaunganisha sehemu ya 5 hii hapa.
고민이 좀 되시겠어. 어머니도 중요하고 친구도 중요하고.